Let us be encouraged regardless of the pandemic, regardless of COVID, regardless of many other diseases ambazo zimeingia katika taifa letu. One thing I want to encourage us is that let us be ready at all seasons. Tukue tayari nyakati zote na tuendelee kujitia nguvu katika Bwana. Siku hizi ama nyakati hizi ndizo siku ambazo kila mmoja wetu tunahitaji kutamani kumsongea Mungu sana na kukua karibu na yeye. It is unfortunate ya kwamba kuna watu ambao wanapotelea Mungu ama wanasonga wanakaa mbali na Mungu, lakini nyakati hizi ni nyakati ambazo ni vizuri tuweze kumsongea Mungu karibu sana, kwa sababu ako na mawazo mazuri kwetu. Na nilisema siku ingine ya kwamba katika hali ya Mungu kubariki maisha yetu ama kubadilisha maisha yetu, kuna kile ambacho Mungu anafanya na kuna ile pia ambayo ni sehemu yangu. Kwa hivyo ni lazima mimi mwenyewe na wewe pia uweze kufanya sehemu yako, ndiposa naye Mungu aweze kufanya sehemu yake. Praise the name of Jesus. The leaders ambao Mungu ametupatia, the guidelines ambazo wanatupatia especially nyakati hizi za COVID, let us just follow them, let's be faithful to them because it's a medical thing. Vile ambavyo tunaambiwa ni vizuri tuweze kufuatilia hivyo, and that is why today we are gathered, we are not gathered in our churches as we used to be. Tuko nyumbani kwetu ama katika masehemu zetu za kazi, labda wale ambao wako kazi, lakini nashukuru Mungu ya kwamba kuna platform, kuna neema ambayo Mungu ameachilia kwako na kwangu ya kwamba tunaweza tukasikia neno lake Mwenyezi Mungu. Praise the name of Jesus. So kwa dakika ambazo niko nazo asubuhi ya leo, ningetaka tuweze kusikia neno la Mungu, na naamini ya kwamba Mungu anazungumza nasi kwa njia ambayo kila mmoja wetu ataweza kuisikia na kuielewa. Praise the name of Jesus. And it is well, it is well. Hallelujah. Yes, ningependa wherever you are just say it is well. It is well. Iko vyema, mambo iko sawa, kwa sababu bado Yesu ako katika kiti chake cha enzi. Hallelujah. Without wasting much time, I want us to open our Bibles wherever you are as you listen to this message or as you watch us wherever you are. I want you to open your Bible in the book of Isaiah chapter 60. I'm going to read verse 1 and 2, and then nitaenda mpaka verse 22. And the Bible says, "Arise, shine, for your light has come, and the glory of the Lord rises upon you. See, darkness covers the earth, and thick darkness is over the peoples. But the Lord rises upon you, and his glory appears over you." Praise the name of Jesus. Now let me say this. I'll read verse 22 later. Let me say this, church, or wherever you are listening and watching to us this morning. Our God is a God of all seasons. Hallelujah. He governs the seasons. And there's nothing that catches our God by surprise. And allow me to say that last Sunday tulipokuwa katika sehemu zetu za ibada, tulitangaza ama tuliambiwa kwamba tukutane Sunday ijayo ndiposa tukuwe na ushirika pamoja, lakini hiyo haijawezekana kwa njia moja ama nyingine, haikuwezekana. Leo unanitazama ama kunisikia ukiwa nyumbani kwako. So the point is God knew that on a day like today hautakuwa ama hatutakuwa tumekusanyika sisi wote vile ambavyo tumezoea katika makanisani mwetu. So he's a God who knows the seasons in and out. Anaelewa mwanzo na mwisho wa nyakati. Yeye ni Mungu ambaye ni muweka agano. Kitu kizuri na Mungu wetu, anaweka agano na anaposema jambo lazima atalitimiza. Yeye halali tena hasinzii. He sleeps not, he does not even slumber. He does not even forget what he has said. He is very sure and particular in his decrees and even in his word. Bwana asifiwe sana. Today I want to bring a message to encourage us that when the time is right. That is the heading of my message, of my sermon title today. When the time is right.
Ama wakati muda utakapofika. Wakati muda utakapofika ama muda utakapofika. Now, katika maneno ambayo tumesoma, this is the word of the Lord. Arise, shine, for your light has come. Ninapozungumza hii, kuna mtu ataniuliza, now, what are we saying? Or what do you mean that we arise and shine, that the light has come? Na tukiangalia kumejaa giza. Taifa limejaa giza. Nchi imejaa giza, mataifa mengi yamejaa giza. Na unasemaje tuweze kuarise ama tuweze kuinuka na tuweze kung'aa kwa sababu mwangaza wetu umekuja na utukufu wa Mungu umejaa, unainuka ama unasimama. That is the truth of the matter. Now the children of Israel walikuwa wamepitia kipindi kilichokuwa kigumu, na katika nchi yao kulikuwa na giza ambayo ilikuwa imetanda sana, ya kwamba I am sure wengi walijiuliza hali iko hivyo namna gani, na kama itawezekana ifike mahali na kukue kuna mwangaza ama kuna nia, kuna matumaini katika safari yao. Ukiangalia katika Isaiah 59 and verse 9 and 10, the Bible inasema hivi, 59, Isaiah 59 verse 9 and 10. So justice is far from us and righteousness does not reach us. Ya kwamba haki iko mbali na sisi na uungu ama utakatifu hautufikii. We look for light but all is darkness. Unasikia hiyo? Tunatafuta mwangaza lakini yote tunayoona, tunayotazama, tunaona tu giza. Najua wakati tangazo hili ambalo lilifanywa kuhusu kusitiza mambo kadha wa kadha, kwa sababu ya hali ya kuweza kucontain the virus in our nation, there were so many people, there were so many businesses ambazo baada ya kufungwa last year zilikuwa zimesimama na sasa zilikuwa zimeanza kusonga. I was speaking to somebody jana na akawa akaniambia biashara yake ilikuwa imeanza kupanda vizuri pole pole, ilikuwa on an upward trend, ilikuwa imesonga. So wakati hizi habari zilikuja, ikawa sasa ni hali ya kushtuka, hakujua itakuwa namna gani, hakujua biashara na hata wale ambao walikuwa wameajiriwa pale watakaa namna gani. In other words, anajaribu kusema anatafuta mwangaza ama mwangaza ulikuweko, lakini sasa giza ndiyo inayoonekana. So this is the situation that was with the children of Israel them in the days. So the Bible says we look for light but all is darkness. Ni hivyo tu kama vile ilivyo kwa taifa letu leo. Tunatafuta mahali kuna mwanya wa biashara nzuri, lakini sasa inakaa ni kana kwamba ni nini? Inakaa ni giza. But listen, for brightness, I mean we also look for brightness, but we walk in deep shadows. Hallelujah. Wanasema aje? Ya kwamba tunatafuta mwangaza lakini ni giza. Tunatafuta mahali ambapo kuna kung'aa, hali ya kung'aa, lakini tunapotembelelea ni mahali ambapo kuna ni kama tunaingia kwa mashimo. Tunatarajia mahali kuna mwangaza, lakini tunapoendelea tunajikuta tu kwa hali ya mashimo. Like the blind we grope along the wall, feeling our way like men without eyes. At midday we stumble as if it were twilight among the strong. We are like the dead. Sikiza vile wanasema ya kwamba sisi tunakaa ni kama vipofu, hatuoni, tunatafuta ni kama, sijui kama umewahi kuwa usiku maybe mahali haujui sana, ama hata kama ni kwako, wakati mwingine kuko na giza zaidi na unahitaji kufikia kitu, na labda on your way kuna vitu zimepangwa pangwa hapo, so mara mingi unakuta utashikilia ukuta ndiposa uende pole pole, uende pole pole, ndiposa usijikwae. So huyu mwandishi wa Biblia waneno anasema ya kwamba we were feeling like men without eyes. Tunaenda tukiwa tumejishikilia ukuta pole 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 pole. And then one of the things ambayo ni ya kustajabisha, anasema ya kwamba we are like the dead. Tunakaa ni kana kwamba ni wafu. This is the situation as it was. But then in as much as that is how the situation was, one thing was sure. And this is how I want to encourage us Kenyans. And this is what I want to encourage you who is watching and listening to me today. That huenda tuko kwa giza, na actually tuko kwa giza. Tuko katika hali ambayo hatujui tunapo step the next step, nitaingia kwa giza ama nitaingia kwa mtaro ama nitaingia kwa kifo ama nitaingia wapi.
Lakini cha msingi na cha kubarikisha na cha kutukuza Mwenyezi Mungu ni ya kwamba ako na mawazo mazuri, anatuwazia vyema. Praise the name of Jesus. Anatuwazia mema, kwa sababu walipokuwa wanaendelea katika hali ile, ilifika mahali naye Mungu anajaribu kuambia hivi, inukeni, arise. Hata kama umekuwa katika giza, arise. Praise the name of Jesus. Let us arise, let us shine, for our light is come, and the glory of the Lord rises upon us. Now see, darkness covers the earth. Ulimwengu ama taifa la Kenya limejawa na giza, and thick darkness is over the people. Watu wenyewe wamekaa ni kana kwamba wako na giza. Today unaposikiza watu wengi wanaongea kama watu ambao hawana matumaini. Wana matumaini imezushwa, na sio kupenda, ni kwa sababu ya giza lililotanda ama vile ambavyo hali ilivyo. But the Lord, this is what the scripture says, and this is the greatest encouragement that I'm finding. That but the Lord rises upon you. Ya kwamba Mungu anainuka, anakuja, anakuinua, actually, anainuka, anakuinua wewe, and his glory appears over you. Anapokuinua, anapoinuka, utukufu wake unakuja juu yako. Praise the name of Jesus. Utukufu wake unakuja juu yako. Now, as you continue to read in those scriptures, let me read verse 3 of Isaiah chapter 60. Nations will come to your light and kings to the brightness of your dawn. Hallelujah. Kenya, ningependa tumwaminie Mungu na tupurpose kupenda Mungu na kutembea njia zake. And this is what will happen. The nations of the earth, Rongai, taifa lote la Kenya, the nations of the earth, and kings, they will come to your light. Watakuja kuchukua ama kufurahia mwangaza ambao Mungu ametupatia. Mungu, mataifa, walimwengu, marafiki, majirani, nani, utakapomwaminia katika Mungu, utakapoinuka useme ya kwamba sitaogopa na sitakubali kuingia katika uoga, what will happen ya kwamba Mungu ataachilia utukufu wake. Haleluya! Mataifa itakuja kwako kutafuta mwangaza ambao Mungu amekupatia. Bwana Yesu asifiwe sana. So hata kama biashara zimefungwa ama nini, don't you worry. Let us not worry. Let's keep our confidence in God. Actually, our confidence is not in the businesses we do. Our confidence is not in what we do. Hapana. Our confidence should be in God. Bwana Yesu asifiwe sana. Our confidence should be in God. Ukiendelea kusoma chini katika maandiko ambayo nimesoma pale, you see the great treasures coming to Israel. Kuna mambo mengi mazuri ambayo Mungu anawaahidia wale wana wa Israeli ama kule Israeli kwa sababu ya kile ambacho amepanga na maisha yao ama zile promises ambazo Mwenyezi Mungu ameweka ndani ya maisha yao. Now, one of the things I want us to understand, church, is that the promises that God made to Israel, they did seem to come too soon. Though not, actually, zingine hata ni kama hazikukuwa zina make sense. The promises or whatever God was speaking to them, some of maybe seemed not to make any sense. There was no specifically given time ambapo Mungu alikuwa anasema ya kwamba is going to come and release that glory that or the deliverance that God was giving to them. This is because seasons and times, they belong to God. Bwana asifiwe sana. Seasons and times belong to God. Nyakati na majira zote ni zake Mungu. So he can promise something na aifanye immediately. Anaweza ka promise jambo na aifanye baada ya miaka 7. He is a God of every season, and he determines seasons the way he wants. No one dictates to him. Bwana Yesu asifiwe sana. Now, katika mstari wa 22 ambao ni mstari ambao ndio the main verse. The Bible says this, That the least of you will become a thousand, the smallest a mighty nation. I am the Lord. In his time I will do this swiftly. Ya kwamba aliye mdogo chini yenu will become a thousand, atakuwa maelfu. Aliye mdogo, the smallest and mighty nation, taifa lilikuwa dogo litakuwa kubwa. Mimi Bwana nimesema kwa wakati wake, in the right time. Actually, some versions we say, when the time is right, I the Lord will do it. Bwana asifiwe sana. How God works. He works mysteriously and he does things the way he wants. Bwana asifiwe sana. Let me say this, there are things God may not do immediately at our convenience time. Kuna mambo hatafanya immediately vile tunataka. However, we need to continue asking and pleasing him. Tuendelee kumuuliza na kumuomba na zaidi ya yote kumfurahisha. Saa hii ombi letu ni ya kwamba COVID iishe katika taifa letu. We want to go back to our businesses. We want to go back to our villages anytime we want. We want to interact vizuri na relatives zetu. Tunataka kusafiri mahali popote pale katika nchi yetu ama ulimwengu wote kama hatuna wasiwasi wowote, lakini kwa sasa haiwezekani, na tunaomba hivyo kila siku. Lakini nataka niseme hivi, let us continue to pray to God at every time. Let us please him and let's wait on him patiently. Bwana asifiwe sana. Na ukisoma katika kitabu cha Exodus chapter 14, Exodus ama Kutoka sura ya 14, chapter that, I mean verse 13 to 22. Na kuna kuhusu wana wa Israeli. Farao alikuwa amekimbiza hawa wana wa Israeli. Kumbuka alikuwa ameweka katika mateka kwa muda mrefu, wakafanya kazi mzito, wengi wakafia kule, wengi wakakuwa na unyonge mwingi kwa sababu ya kazi mzito waliokuwa wanafanya mahali pale. And so Pharaoh's purpose to pursue the Israelites, and as they were on their journey to the promised land, the situation and the experience was really, really hard. Ilikuwa ngumu sana na pia ilikuwa ya kuogofya. Lakini katika ile safari wakauliza Moses maswali mengi, wakawa na complain, kwa nini ulitutoa pale? Ni kana kwamba hakukuwa na mahali tungezikwa, sasa tunakuja kufia huku. Na imagine bado hawajakufa, uoga ulikuwa umewajaa, manunguniko yalikuwa mengi, kama vile ambavyo Kenya leo tunanungunika. And I am sure even the protocols ambazo tuliweka, of course the president said they are going to be a bit tough. For real, they have been tough, and so many of us, we have complained. But listen to this. This is what I want to say, church. When the time is right, or when the time was right, God came and he delivered these children of Israel. Hawakukaa katika ule utumwa kwa muda wote. Hallelujah. So the Lord delivered them by dividing the Red Sea for them to go through. Wale wako pale wanashindwa itakuwa namna gani? Wamefika mahali wamekuta mto ndio huu. Tukiangalia mbele tunaona mto, tukiangalia nyuma tunaona maadui. They are after us. Wamekuja kutumaliza. Mungu fanya jambo. And through his servant Moses, God made a way where there seemed to be no way. Hallelujah. God made a way, and that is why we normally say that God is a way maker. He is a way maker. He is a miracle working God. Can't you believe that our God can do a miracle over this situation that we are in our nation? Can't you believe that our God can do something? Can't you believe that God can do something even over your life? Hiyo inakaa kama wilderness, the situation that ukiangalia mahali huko, ukirudi nyuma adui ndiye huyo, ukienda mbele adui ndiye yule. The best thing kufanya ni kumwaminia Mungu. And let me say this, that at the right time, when the time is right, the Lord will come and he will deliver you. He will come and he will deliver us, even as a nation of Kenya. Praise the name of Jesus. I'm reminded also of the crippled man. Huyu mtu ambaye alikuwa anaenda katika hekalu kila wakati, katika mlango wa hekalu alikuwa anaenda pale kuomba. Wakati Peter and John wanapoenda katika hekalu katika kuomba, huyu jamaa amesimama pale, na yeye kazi yake ilikuwa ni ombaomba, kwa sababu hana uwezo wa kutembea. And actually he was there from the time that he was born.
He was from the time that he was born, he was there begging for help. And this must be in a very tedious moment or routine. Kukinyesha ako pale, wakati jua ni kali sana ako pale, wakati maybe kuna baridi ako pale. But let me say this, when the time came, hallelujah, when the time is right, wakati muda ukifika, umefika, na ukifika Mungu anafanya. Praise the name of the Lord. May your time come in Jesus' name. This is our prayer even for our nation. May our time come soon. This is our prayer. I don't know what God wants, but this is our prayer, and God is going to do it. That is faith. Na ni lazima tuamini. This beggar actually, huyu beggar alikaa pale, alikuwa anatarajia siku ile Peter and John wakipita awapatie something, pesa. Lakini that is not what Peter wanted to give. His day of healing, his day of deliverance had come. And that is why Peter and John said, hey, Peter actually alisema, money for you we don't have, but what we have in the name of Jesus, we are going to give it to you. And so rise and walk. And his time came, and he arose and he walked. Praise the name of Jesus. Another man is Zacchaeus. Zacchaeus with Jesus. The book of Luke chapter 19 and from verse 1 to verse 9. Zacchaeus being a taxman, alikuwa mtoza ushuru, na naamini ya kwamba hakupendeka na watu wengi. I am sure of this. Probably so many of them wished him out. Maybe he was not supposed to be there. But Jesus got into his house, and these were the ones that Jesus said, that salvation has come to you. Huyu jamaa hakumjua Mungu. Alikuwa mtoza ushuru ambaye alikuwa amekandamiza watu wengi sana, na watu wengi sana hawakukuwa na ushirika na yeye ama hawakumpenda. But let me say this, that when the time came, hallelujah, when the right time came, he followed Jesus, a changed man. Alimfuata Yesu akiwa mtu ambaye amebadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Remember we are talking about when the time is right. When the time is right, I the Lord will do it. Hallelujah. Waisraeli akawaambia, mumepitia mazito, mumepitia giza, mumepitia njia panda za kushuka, za kupanda mabonde mengi, lakini wakati utakapofika, mimi Bwana nitatenda. Hallelujah. Let me say this as I come to the end of my message this morning. Your situation is not any different. As a nation, we are going through darkness. Maybe wewe mwenyewe pia situation yako sio tofauti kabisa kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Do you have a prayer you are presenting to God every day? Sijui kama kuna ombi ambalo unampatia Bwana kila siku. I want to say this, when the time is right, our God, He will do it. Our God will come through for you. Maybe inaweza kuwa ni katika family, your family, you are going through some issues that are really, really difficult. Maybe magonjwa imejaa kule, ukosefu umejaa kule, hali ya kukosana, hakuna ushirika unapatikana kwa jamii. Maybe umejaribu, umejaribu, things are not working. Let me say this, when the time is right, I the Lord, the Lord says, I the Lord, I will do it. Praise the name of Jesus. Maybe your health has been a challenge. Afya yako imekuwa shida. Hauelewi maisha yako wewe mwenyewe. Hauelewi afya yako wewe mwenyewe. In the area of finances, today we have so many people are crying over the area of finances. Right now the businesses, so many of them have been closed, or so many of them are going down. We may not know how the situation is, but we have our God who is higher than the business. We have our God who is higher than the problems we face. And when the time is right, He will do it. Hallelujah. Your spiritual life. Maybe umeokoka, uliokoka na sasa hujui hali aje. Maybe labda kuna wale wameokoka juzi ama hata wewe uliokoka kitambo na sasa kanisa zimekuwa ya kwamba hatuwezi tukakusanyika katika mahali pa ibada. Let me say this. Our God, He is omnipresent. Ako mahali popote pale. Ukienda chini ya mti, ukwenda ushirika na yeye pale, He will listen to you. Tafuta ndugu dada, muongee neno la Mungu. Neno la Mungu litakujenga.
Bwana Yesu asifiwe sana. Now the churches have been locked. We are not able to have a congregational worship. But I want to say this, that the time is coming, and when the time is right, our God will do it for us. Praise the name of Jesus. Maybe kuna project ambazo umeanza ama ambazo ulianza na sasa haujui itakuwa namna gani. Imefika mahali zikastop, ya kwamba sasa haiwezi ikaendelea kwa sababu hali ni ngumu ama hali imekataza. But I want to say this, church, let us commit our ways to the Lord. The Bible says in the book of Proverbs chapter 16 and verse 3, commit to the Lord whatever you do and your plans will succeed. Hallelujah. Mimi naachilia njia zangu zote kwa Mungu, mipango yote yangu kwa Mungu, jamii yangu kwa Mungu, chochote kwa Mungu, maprojekti zangu kwa Mungu, mawazo yangu kwa Mungu, na najua wakati utafika. And this is what my God is telling me, that when the time is right, I will do it. Bwana asifiwe sana. Mimi siogopi na sitatikisika, na nakusihi usitikisike, usiogope. Mungu wetu ni mkuu. Haleluya. Tumwaminie Mungu huyu aliye mkuu, and he's going to settle things for us. Haleluya. Mambo yale yote ambayo nimetaja pale juu, at the right time the Lord himself, he says, I will make it happen. Bwana Yesu asifiwe sana. God will do it when everybody thinks it's over. Mungu atatenda wakati kila mtu anafikiria ama anajua haiwezekani na imeisha. When all hope seems lost, wakati matumaini yote inakaa ni kana kwamba imepotea, Mungu wetu ni mwaminifu. He will do it. Hallelujah. He will do it. Israel went through so much. Mazito mazito, giza iliyotanda kila mahali. Lakini Mungu wetu aliye mwaminifu. This is what I want to encourage us, church, that at the time of God, and let me tell you about one thing about God, He is never late, He never comes too early. He is never late. Actually, He comes right on time. Bwana asifiwe sana. Anakuja kwa wakati ulio wake. Yeye achelewi na hatafika mapema amshindawe kwa nini alifika mapema hivyo. Ila wakati amefika, unadhania ndio amefika mapema, huo ndio wakati ulio sawa, na alikuwa amepurpose atafika wakati ule. Praise the name of Jesus. The Bible says in verse 1 yenye tulisoma, arise church, hallelujah. Hallelujah. Tunapoingia katika msimu wa kusherehekea the tough things that Jesus went to, look at this also. Ya kwamba Yesu alipozaliwa alikuwa vizuri. Ikafika mahali ambapo ilibidi lazima afie ulimwengu. Bwana asifiwe sana. Na akafia ulimwengu. Na katika ile hali ya yeye kufia ulimwengu, haleluya. Katika hali ya Mungu kufia ulimwengu, ilikuwa ni wakati wa machozi, ilikuwa ni wakati mzito, lakini wakati ulipofika, he went down the grave, but in the day of the Lord, ile siku ambayo Mungu alikuwa ameweka ya kwamba mwanangu atafufuka, he arose from the dead. Hallelujah. Tutakuwa tunakumbuka kile kilifanyika many, many years ago because of the victory that Jesus had over the cross, over the dead. Praise the name of Jesus. So, there may be darkness. Hallelujah. Huenda kuna giza. Ai, huenda kuna giza kwa biashara. Huenda kuna giza kwa familia. Huenda kuna giza katika maisha yako ya kiroho. Huenda kuna giza katika hali zote. Taifa limejawa giza, masumbuko hapa na pale. But I want to encourage you. Encourage yourself in the Lord. Arise. Do not desire. Do not actually. The other day we say, let us not bow to the voice of defeat. And that is what the enemy will always preach to us. To be defeated, defeated, defeated. Hapana. Tuaminie Mungu, na Mungu ni mwaminifu. Yeye ni mwenye nguvu zote na uweza wote. This thing is not beyond, it is not that it is too much that our God cannot. He knows. And I want to thank God because He is going to make us stronger and stronger. Bwana asifiwe sana.
Our God is going to make us stronger and stronger. So even as I want us to pray, and as we pray, I want you to encourage us. I mean, I want to encourage you that regardless of the churches, we are not meeting. One of the things that Paul in one of the letters is encouraging the church, it is that we are not supposed to put out the Spirit's fire. 1 Thessalonians chapter 5 and verse 19. Do not put out the Spirit's fire. Bwana asifiwe sana. Moto wa Roho ulio ndani yako, kanisa, listen to me kindly, by the grace of God, usikubali moto ulio ndani yako, Kristo aliye ndani yako, imani iliyo ndani yako, Mungu aliyeingia ndani yako, usikubali moto wa Roho upoe. Bwana asifiwe sana. Usikubali. If it is about praying, you can pray anywhere. You can pray even when you're walking. You can pray na watu watafikiria huyu ni kuchapa amechapa, lakini you know what you're doing. The word of God, read it. Read it. Read the word of God. In our houses, we have not been restricted fellowship. We can fellowship within our houses. That is where the first church began actually. Nyumbani kwetu pale, we can fellowship the word of God. We can pray together. We can trust God together. The point is this: do not put out the Spirit's fire. The moment you put out the Spirit's fire, it will be so hard for you to arise. Remember, the scripture is talking to us about arising and shining, for the glory of God has come upon us. And I started by saying, someone may be asking, "Pastor, now, what do you mean of us arising because the glory of God has come? Now, what we are going through is darkness." God is not, He does not contradict His word. Anaposema kuna utukufu, anamaanisha hivyo. Praise the name of Jesus. Let us not put down the Spirit's fire. And when we continue to make the fire, the Spirit's fire, to continue burning, I want to say that when the time is right, hallelujah, wakati utakapowadia, Mungu atatenda. Na sasa sijui kama ni leo jioni, sijui ni kama ni baada ya leo mahubiri haya, sijui kama ni kesho, sijui kama ni baada ya mwezi huu, sijui ni kama baada ya 60 days, I don't know. I don't know if it's by the end of this year, I don't know. But when the time is right, that situation that you are in, it is not permanent. It is not. It is not. That tough situation that you are in, even for us as a nation, it is not permanent. Something will dawn. Hallelujah. When it is too dark in the night, in the morning, early in the morning, the light is just about to come. The light is just about to come. Giza totoro inatanda kila mahali. Actually, wakati kuna giza totoro sana na kumenyamazwa, wakati huu kuna kuanga na kauoga fulani. Kauoga fulani. And that is a time when the light is almost coming. So let us not give up. Wow, for sisi wale ambao tumeneemeshwa wokovu, tuendelee kutia wengine moyo. Haleluya. Kama ni nyakati za kutia moyo watu ni sasa. Watu wasipoteze matumaini katika Mungu. Because let me say this without any fear of any contradiction, that it is only in Christ Jesus where we can find hope. Sio kwa jamii, sio kwa serikali. Because even serikali inamtazamia Mungu. Viongozi wetu pia wanamtazamia Mungu. Praise the name of Jesus. Hallelujah. As we are finishing, I want you to make a prayer before God and tell God, "Mungu nisaidie nikuwe na subira. Nisaidie nikuwe na subira na nitembee katika njia zako, nitembee vile ambavyo nitakavyokufurahisha, nifurahishe maisha yangu yakae jinsi upendavyo, ndiposa wakati utakapokuja kutenda jambo katika maisha yangu sitabaki. Na naomba Bwana utengeneze moyo wangu na pia unisaidie kwamba nisizime moto wa Roho ulio ndani yangu. Nisaidie Bwana nyakati hizi niweze kukujua zaidi." In the mighty name of Jesus. In this dark moment, I want you to make a prayer and tell God, "Help me to arise. Help me not to walk in fear. I'm purposing to be bold. I'm not going to fall into the fear of the enemy." In the mighty name of Jesus. I thank you, my Father.
I give you glory in Jesus name. Unaponisikiza pale nyumbani, just mwambie Bwana, Bwana nisaidie, naomba neema yako katika maisha yangu, unisaidie Bwana kukungojea, unisaidie kutembea vyema na uhusiano ulio sawa na wewe, ndiposa wakati unapokuja nisibaki. Unapokuja, wakati utakapowadia ya kwamba kile ambacho unataka kufanya nami, kile ambacho unataka kufanya na taifa letu la Kenya, Baba, nisiachwe nyuma. Ninataka kukua partaker and I want to see what you are doing in our nation in the name of Jesus. Baba, wewe uliye Mungu mwaminifu, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru maana wewe ni mwaminifu. Ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mtakatifu. In the mighty name of Jesus. Naomba ya kwamba neema yako asubuhi ya leo, naomba utukufu wako asubuhi ya leo na siku ya leo ikawe pamoja na maisha ya kila mmoja wetu aliyenitazama na kunisikiza. Mfalme wa amani, ninaomba neema yako kwake. In the mighty name of Jesus, we are going to encourage ourselves in you that even though there's darkness, even though we cannot, we are not able to walk, we are not able to do what we used to do best. Lord, our faith is in you. Our trust is in you. We are not pretending about this, but our confidence is in you, Jesus, to the glory of your name. Naomba ya kwamba ukabariki maisha yetu Bwana. Tunaomba neema yako inayopita fahamu zote za mwanadamu ikajae maisha yetu katika Kristo Yesu. Pokea sifa zote Bwana, pokea utukufu wote, maana wewe ni mwaminifu. Naomba ya kwamba ukaendelea kuachilia neema yako kwa taifa letu la Kenya. Utukufu wako ndio tunaomba, kibali chako mtakatifu wa amani, in the mighty name of Jesus. Ninakushukuru, ninasema ni asante, maana wewe ni Mungu mwaminifu, Mungu uliye na uweza wote. We give you praise and we give you honor. In the mighty name of Jesus, we pray and we give thanks. Amen.
Praise the Lord. Naamini ya kwamba umebarikiwa na neno la Mungu kuhusu wakati, that when the time is right, I the Lord will do it. And kama vile ambavyo nimesema, ni wakati ambapo kuna giza mingi katika taifa letu kwa leo, and it is only in the Lord that we can run to and find comfort. And I want to lead you to Christ. Nataka nikuelekeze katika Kristo Yesu iwapo uko mahali pale hujaokoka na ungependa kumfanya Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yako. Atakutengeneza akukae jinsi upendavyo. And one of the things that you'll be able to realize ni ya kwamba you'll be at peace. When the world is at darkness, there's a lot of uncertainties here and there. When you have Christ, you'll be able to have peace in God. So you're there, you don't want to give your life to Jesus, I encourage you to repeat this prayer after me, and Christ Jesus will come inside of your life and you'll be a new believer. You can say this: Lord Jesus, I come to you. I am a sinner. I need you to save me. From today, I declare with my mouth, I confess that you are the Lord of my life. And from this day, I have purposed to follow you, my God. I declare I am saved in Jesus' name. Amen. So iwapo umefanya ombi hili, ningependa uweze kukuwa mtu ambaye ni wa kusoma neno la Mungu, mtu wa maombi. Sasa hivi kanisa tuwezi kutana tukiwa wengi, but you can look for a servant of God who can encourage you and walk with you, and above everything, make the Bible a friend and prayer your communication with God, and you'll be able to know that the right time of God for Him to bless you and to minister to your life will be at that particular moment when you're ministering, He is ministering to you through His word, and even as you make prayer a lifestyle over your life. God bless you so much, and may you keep you. God bless you.